Mbosso alisema anakutafuta, amekutafuta kweli au zilikuwa ni stories za mtandaoni?
Amenitafuta, tunaendelea kuwasiliana.
Kuna plani yote ya kufanya ngoma?
Ipo.
Unamkumbuka yule bidada ambaye alitrend kinoma kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, mostly Instagram, baada ya kupostiwa na mkali Mbosso, bidada ambaye anaitwa Lydia, au sio bwana? So ameweza kuweka wazi akiwa anazungumza na waandishi na kusema kwamba Mbosso alimtafuta kweli, sio kama kiki tu nyingine za mitandao. So watu walimuuliza ama waandishi walimuuliza kwamba Mbosso alisema kwamba inabidi apate namba yako akutafute na vitu kama hizo. Vipi, alikutafuta kweli? Na Lydia aliweza kusema kwamba yeah, zile sio kiki ama hazikuwa kiki za mitandao, bali Mbosso aliweza kumtafuta kweli, na wana project mpya ambayo itakuja mida si mitolu, yani ngoma kati yake Mbosso na huyo bidada Lydia. Lakini pia maswala yalikuwa mengi kwamba watu wamemfahamu sana kupitia Mbosso kumpost, ama baada ya Mbosso kumpost ndo watu wamemfahamu. Lini hasa ameanza safari yake ya muziki? Akasema kwamba safari yake ya muziki ya kuianza BSS, yeye alianza kuimba tangu darasa la pili. Umeona bwana. Lakini pia Lydia, kitu ambacho mimi nimependa ni baada ya kuulizwa kwamba akishirikishwa na Mbosso, yeye atakuwa anafanya aina gani ya muziki, kwa sababu amekuwa akikawaza kwamba miongoni mwa ngoma ambazo ana feel comfortable kufanya ama anapenda kufanya ni ngoma za dini. Vipi kuhusiana na Bongo Flava? Akasema kwamba hata wachungaji wanapenda hii miziki ya kidunia ili kutuliza nafsi zao na akili zao pia, lakini kama kala shavu na kufanya ngoma na Mbosso, ataimba kama ambavyo atapewa maelekezo na Mbosso. So tarajia kukutana na ngoma kati ya bidada Lydia na mkali Mbosso. Mida si mitolo kwa bad name Midobrain. Hii ni Nje ya Box TV update.